Nipo hapa katika banda la Benki Kuu ambayo nimeitembelea kwa ajili ya kuweza kupata ufahamu zaidi juu ya matumizi ya Benki Kuu na jinsi ambavyo wananchi wanaweza kunufaika na Benki Kuu. Nimepata elimu juu ya matumizi sahihi ya noti, namna ya kuweza kutumia zile noti na kuweza kuitambua noti ambayo ni haitumiki kiserikali.
Akapate mafanikio kwa ule uwekezaji. Na mabenki yetu pia hapo yote yanadhihirisha kwamba wakipata maeneo ambayo yamepimwa, taarifa zipo, zina dhamana ya serikali kwamba haya maeneo tunahakiki kwamba kuna madini, wako tayari kuendelea kutoa fedha mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, maonyesho yamefana. Tunamsubiri kwa hamu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kesho aje atufungie rasmi ili tuendelee kwenda kuandaa mengine ya mwaka kesho, maana mwisho wa maonyesho ya mwaka huu ni mwanzo wa maandalizi ya mwaka kesho ambayo tunaamini itazidi kunoga. Lakini pia nitumie wito huu kuwakumbusha Watanzania kwamba haya ni maonyesho ya mkoa wa Geita ambayo yamepanuka na kuchukua sura ya kitaifa, na mikoa mbalimbali wameiga kutoka Geita. Hii ni ya 7 kwao, lakini mikoa mingine kama Lindi wameshafanya, mikoa mbalimbali hata Singida mpaka ngazi ya wilaya wameshafanya. Lakini sasa hivi sisi bado tuna maonyesho yetu yale ya kimataifa, na ambayo kama ambavyo mmekuwa mkiona matangazo kwenye vyombo vya habari, kwa mwaka huu maonyesho yetu ya kimataifa ya uwekezaji katika sekta ya madini yanakwenda kufanyika Dar es Salaam, ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuanzia tarehe 19 mwezi Novemba mpaka tarehe 21.